Acha kujitoa ufahamu. Unataka kuniambia huyu sio wewe? Tafsiri yake ni kwamba mimi sikujui. Unaogopa kifo, sio? Nisikilize. Kufa wewe ni lazima, sio jambo la hiari. Wala hutakiwi kujitetea kwa namna yoyote ile. Umenipotezea furaha yangu kwa muda mrefu sana. Umenifanyia kauzibe kwa baba kiasi cha kufanya anichukie na kukupenda wewe siku zote za maisha yetu. Sasa imefika tamati.
Jamani, we kaka, mimi sio Cecilia, mi naitwa Chaunabe. Naambia jamani, mmeniteka kwa makosa. Na pia tena, mi huyu Cecilia hata simjui. Yaani mkitaka hata ushahidi, twendeni mtaani tunapokaa, nitawapeleka hadi serikali ya mtaa kwa mjumbe, wawaambie mi nani. Nakaa nyumba namba 23, mtaa mmoja hivi unaitwa Bonyoko chini. Jamani, naomba mnielewe.
Hilo mimi sitaki kulifahamu. Uwe unakalia upanga kwa mbele au unakalia kigogo kwa nyuma, hilo utalifahamu wewe binafsi. Ninachokijua mimi wewe ni Cecilia. Acha kunifanya mimi ni mjinga. Shadogi, hakikisha mnamuua huyu binti ndani ya masaa 12. Tafsiri yake ni kwamba sitaki afike siku inayofuata baada ya leo. Nafikiri umenielewa. Hapana shaka boss. Jiandae kusikia taarifa ya msiba.
Hey, kaka jambazi, msiba tena. Na wewe unanisaliti jamani. Mimi na wewe tumeongea, tumepanga dili vizuri. Ukaniambia tunaniliu, nikupe mambo alafu utanisamehe jamani. Na wewe umenisaliti, umenibadilika. Vyombo umekula na usaliti unafanya. Ulaaniwe.
Wewe malaya, hebu funga bakuli lako. Unataka kuniharibia mipango mbele ya bosi? Nani amekula vyombo? Ni saa ngapi? Na kwa ushahidi upi? Ina maana unataka kujitetea kuogopa kifo, unataka kusingizia watu kesi? Pumbavu.
Hey, alafu kweli nimechanganya. Nsamee kaka mtekaji. Yule mwenzako mwenye miwani kaa shukushugi ndio aliniambia eti nikimpa vitu atanifanyia mpango nitoroke. Kumbe muongo jamani, bado mna mpango wa kuniua. Kwa nini mnaniua jamani? Niaminini, mimi sio huyo Cecilia, nawaambia ukweli.
Wewe hujasoma. Tatizo lako unajifanyaga unajua mambo, alafu kumbe hujui kitu. Haya, sasa nataka nikuulize swali fupi nione kama kweli wewe ni educated man. Pumbavu zako, mtu mshenzi, mtu mjinga. Wewe unaona mimi sina elimu kivipi? Mimi mtu nimeelimika, alafu mimi ni mtu muhimu, ni baba wa watoto watatu na mke mmoja. Pumbavu. Unanichukulia mimi mlevi mjinga kama wewe? Mimi nimeelimika. Okay, let ask me what is the question. Niulize swali nikujibu ili uelewe kama mimi ametisha. Eti baba wa watoto watatu. Wewe baba wa watoto watatu au mtoto watatu kwenye kuzaliwa kwenu kwenye familia. Baba gani kila siku unalala nje, huna hata pa kulala, alafu eti ni baba wa watoto watatu? Kila siku wewe stori yako kubwa eti na watoto watatu mapacha. Pumbavu. Aya, lisikilize swali langu. Shule moja inaitwa Senge. Tunaelewana? Sasa ukifika hapo, walimu wa hiyo shule ukitaka kuwaita kwa pamoja, utawaita walimu gani? Chupi kilemba. Hilo swali la mtoto mdogo unaniuliza mimi? Aya, umesema shule inaitwaje? Shule ni shule ya msingi Senge. Sasa ndio niambie walimu wa hiyo shule ya Senge wanaitwaje kwenye wingi, yani popular? Hapo unajumlisha shule ya msingi Pamoja na walimu wa shule ya Senge. Kwa hiyo kwa umoja wao watakuwa ni walimu wa Se. Pumbavu, kichwa kama ndimu mbichi. Unataka niende jela? Unataka kumaanisha nini? Hebu jibu mwenyewe kwanza, au ni walimu wa se wapi? Ndio maana nakwambiaga wewe kichwani kwako kuna mafuta taa tatu mzuka. Yaani jibu liko rahisi, unashindwa kujibu. Sasa hapo kinaogopesha nini? Jibu lake hapo ni rahisi, ni walimu wa shule ya Senge Primary School. Huo unaelewa, mimacho kama vidonda. Pumbavu, kumbe ulijui mimi mtu mbaya. Enzi zangu nilishawahi kufukuza samaki, alikuwa ameibiwa na paka. Paka kaiba samaki, akakimbia kutoka Dar mpaka Uyole Mbeya. Mimi niko nyuma namuungia. Basi kufika Uyole amechoka, nikamwambia lete samaki. Nikachukua samaki nikarudi mdogo mdogo kutoka Uyole hadi Dar es Salaam. Pumbavu, mbona una pua kubwa inamaliza hewa, tunahema kwa shida hapa, watu hatusemi.
Halo Derek, niko njiani. Tafadhali usimfanye chochote kwanza huyo mwanamke. Subiri kwanza nifike. Lipo jambo muhimu sana nina mashaka nalo. Derek, naelewa kila kitu, lakini hebu nisikilize kwanza. Nimekwambia sitisha kufanya hayo mauaji kwa sababu kuna jambo la msingi na muhimu linaweza likatusaidia. Huyo mbinti yawezekana kweli sio Cecilia. Acha nifike kwanza,